Na mimi shabiki malaika wa Simba. Leo huyu refa huyu wakimchagua tena mechi ya tarehe 8, yeye ndo awe mchezeshaji wakilai. Mimi naenda jela. Mimi naenda jela, ni lazima nitampiga. Yaani uwanja huu kama serikali itaamua na Simba wote mashabiki, sawa, wote watu kamate watupeleke jela. Tarehe 8 huyu refari akichezesha, sawa, tunaingia uwanjani sisi wote mashabiki wote wa Simba.
Kocha wa Azam Rachid Taoussi alisema kwamba yeye hawezi kufungwa mara mbili mfululizo na Simba, na ndicho ambacho kimetokea leo, mmesare na Azam.
Tausi atabaki kuwa Tausi, sawa. Kwanza Tausi ni jina la kike. Kwa hiyo kama nashangaa huyo ni kocha anaitwa Tausi, atabaki kuwa Tausi. Sawa. Leo asijisifie kwamba yeye ana mbio, hapana. Kwamba leo amepambana sio peke yake, amepambana majirani zake. Niwape taarifa tu. Jana kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda kule ni Mafia. Kuna kikundi kimetumwa kwenda wapi? Kwenda Mafia. Ni kwa ajili ya mchezo huu. Sawa. Kwa hiyo asijisifu sana, wameungama leo, wengi wameungama.
Akina nani hao?
Wameungama majirani zetu, majirani zetu wajui. Wameungama na hii tuliyajua tu, tuliyajua. Haya tuliyajua, niwaambie haina shida. Leo wameungama, wamefaulu mtihani. Simba tumepoteza, maana sisi tumepoteza. Kupata pointi moja kiuhalisia sisi wana Simba wote tunaumia sana. Sana, tumefungwa. Lakini tunasema haina shida, si ubaya ubwela. Si ubaya ubwela. Sawa, ubaya ubwela na sisi tunaweza. Kwa hiyo wakae mkaa kula. Baadaye wasije kalalamika marefari. Wasilalamike marefari. Mechi zinazofuata zinachezwa. Tunaingiza kipigo cha Kanyambingu. Wallahi wabillahi. Hicho kipigo hicho ndio tunaenda kuwapiga ili kuwanyamazisha midomo yote na firigisu zote. Hawa ndugu zenu hawa, sawa, hawa Yanga tutawapiga kipigo cha Kanyambingu.
Mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union.
Coast sisi hawezi kutusumbua.
Amane.
Coast sisi hawezi kutusumbua. Pamoja ana nembo hapa. Imeandika Jibusti. Si mwanzuri? Tunajua timu zote kama jana wamecheza na tulijua na jeshi, kumbe migambo. Tumeangalia nembo yao inajibusti. Kwa hiyo kwamba timu zote ambazo wao wamewekeza kwa ajili ya washinde goli nyingi nyingi, 5, 6, 7. Sasa sisi Coast hata wafanye nini hawezi kutusumbua. Mechi hii tulijiandaa kwa ajili ya KMC. Sawa, lakini wakafanya kila aina ya firigisu. Sawa, ili mradi mechi tuicheze hapa. Niwaulize swali, hivi Azam ana mashabiki?
Hana. Lakini Simba ndio mmeomba mchezo uje ucheze hapa kwa Mkapa na sio Azam.
Simba ameomba nani?
Ameongea Ahmed Ally.
Ameongea, lazima aongee, si msemaji wetu.
Na kwa sababu ni Simba ndio mwenyeji.
Lazima aongee, michongo hii imeshachongwa. Mwisho wa siku hata ukiona hapa kuna baya, sawa, au kuna baya utasema tu ni nzuri. Mchezo wa mchini mchezo wa kisiasa sana. Ila wana Simba tuwe wavumilivu, lakini jamani tujiandae wote, tuloge vizuri kwa ajili ya Yanga.
Tumeshaloga.
Tunajiandaa na Simba wote, tutaloga iwe mvua iwe jua. Sawa, ni lazima mechi hiyo tupate kushinda.
Malaika, wewe ni mtu mzito sana kucheza mechi ukiwa nyumbani. Mechi hii hujaicheza kwenye mambo yako yale?
Mechi tumebadilishwa kama yani, kama upepo. Sawa, tulijiandaa kwa ajili ya unaona.
Utamu kwa Yanga. Wameenda kule Kigoma, kazi yao kugawa utamu kwa Yanga bao 5. Prison bao 5. Si nani bao 5. GSM unit timu 8 ya miko na ligi kuu. Plus hawa genge la waamuzi ambao wameshaandaliwa. Lengo la mazumuni ni kuidhulumu Simba ubingwa. Unaona hii mechi hakuna kufa bao 4 hapa huyu jamaa. Kabisa.
Kwa mchezo huu manake mmesha lose confidence ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kaka, utachukuaje ubingwa wakati marefari ndio hawa genge lao na genge lao? Yaani TFF na bodi ya ligi wanajiandaa kuwapa Yanga ubingwa. Kwa sababu haya makosa kila siku tunazungumzia. Na kuuliza swali. Mara ya mwisho Arajiga amechezesha mechi ya Simba tukapata ushindi, mechi gani? Kama ipo hapa nakupa shilingi 50,000. Mechi gani? Haipo. Leo umeona zimeongezwa dakika 5, kati zile dakika 2 sekunde 44. Hajamaliza mpaka risasi anamuuliza vipi mbona mpira? Muda umeisha. Kwa sababu kaja na matokeo yake Simba afungwa au draw. Ni marefu wa mchongo hawapasi kuwepo kwenye hii ligi. Lakini bao TFF wamekumbatia. Inawezekana wananufaika na hichi ambacho wanakifanya.
Kuna mapema sana unalalamika dokta.
Mimi nalalamika na Ngokeri. Unajua maana kulalamika? Maana kulalamika ni kuongea kitu ambacho sio sahihi. Wewe hujaona penalti mbili pia tumenyimwa? Hujaona? Hujaona? Sheria za mpira wa miguu pigwa penalti limo, lakini refa wame Lionel Ateba amedrive kwenye wide space, umeona kule kwenye eneo la flank, ameingia ndani kwenye inner half space, akafanyiwa rafu mbaya penalti ndani ya box.
Refari bila aibu kabisa mchana, hata aibu hana. Ametoa nje ya boksi. Umeona?
Safari hii ni kuelekea katika mchezo wa dabi. Dokta, unadhani kwamba utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini inasemekana kwamba mwamuzi ambaye anachoweza kuchezesha dabi ni kama sikosei ni
Za Cuba tumenasa. Refari anatakiwa kupewa dabi ni Ramadhani Kayoko, mzee wa Zaburi 5. Unaona vizuri? Mzee wa Zaburi 5. Tunasemaje TFF na bodi ya ligi? Hiyo mechi haichezeki. Hiyo mechi haichezeki. Tunawaambia tu kama Ramadhani Kayoko anachezesha mechi ya dabi, hakuna mechi brother. Haipo. Tunawaambia
kwamba Ramadhani Kayoko anatumika.
Ramadhani Kayoko ni mzee wa Zaburi 5. Kuna alichokifanya hapa Novemba 5. Hukuona alichokifanya mechi iliyopita? Penalti za Kibu Denis tatu zote alitoa, alisema sio penalti.
Ni mwamuzi gani nadhani ni sahihi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga?
Tatu Barogo, Jenista Rukaya, refa wa juzi Resmati, umeona maamuzi mazuri. Arajiga sio refari. FIFA wamepoteza beji ya kumpa refari kama huyu, refari wa mchongo. Huyu sio refari, hana hadhi ya kuwa refari kabisa.
Sawa, mwisho mchezo huu wa leo mchezaji gani pamoja na matatizo yote ambayo umezungumza amekubariki katika mchezo wa leo?
Alikuwa ni Elie Mpanzu ndio kwa man of the match, na wala sio huyo Zidane ambaye ame equalize game. Hapa Mpanzu ndio kwa man of the match leo. Mechi ilikuwa ya kwetu brother, tumecheza vizuri, tumefanya makosa madogo kwenye eneo la defensive, tuka concede goli la kwanza, unaelewa? Goli la pili tumepanda, umetupress wakafunga. Hatukatai magoli yao. Unaelewa, hatukatai?
Magoli yao
Yalikuwa halali. Tunakataa maamuzi ya referee. Referee anakuwa maamuzi sahihi. Leo tukatoka na ushindi hapa karibia bao 4.
Kwa maana hiyo kwamba Simba inahujumiwa wazi wazi.
Simba inahujumiwa kuanzia bodi ya ligi watuhujumu, TFF watuhujumu na genge la waamuzi watuhujumu. Kama mwamuzi Ramadhani Kayoko kama Ramadhani Kayoko alifanya makosa kwenye mechi ya dabi, hajaadhibiwa mpaka leo. Tafasiri yake nini? Mabosi wake ni TFF.